Jina langu mimi ninaitwa Jothan. Na simulizi yangu hii bwana inaanza siku moja nikiwa niko katika hali ya mawazo sana. Nilikuwa nimekaa katika maeneo ya makaburi, mahali ambapo kulikuwa na kaburi nyingi sana ambazo zilizokuwa zimejengewa pale. Nilifika na mimi nikaenda nikakaa juu ya kaburi moja ambalo lililokuwa liko pale la mtu ambaye nisiyemfahamu. Makaburi yale yalikuwa yako karibu na njia. Kulikuwa na barabara inapita jirani pale, barabara ya vumbi. Muda ule nilikuwa niko hopeless sana. Nilikuwa nimejawa na mawazo kutokana na jinsi ambavyo maisha yangu yalikuwa yako vibaya sana kwa wakati ule, hasa maisha yangu ya kiuchumi. Niliamua kuja kutulia tu pale baada ya kukuta kwamba nikikaa nyumbani kule usumbufu unakuwa mwingi kutoka kwa mama mwenye nyumba kwa sababu tu ananidai hela. Wakati niko pale nimeshika kijiti changu, nimeinama chini nikiwa nachezea chezea kijiti changu kile kwa kuchora chora chini. Nilisikia sauti ya kike iliyokuwa inaniita. Jonathan! Yona! Jothan! Kwa sababu mimi bwana nilikuwa mawazo yangu yako mbali, nilinyanyua kichwa changu na kuangalia. Hapo ni baada ya dada yule kuita mara zaidi ya tatu. Nilipotazama, niliona sura ambayo naifahamu. Yule dada alikuwa anaita na yeye kama haamini amini kama ni mimi niko pale. Ah, niambie bwana vipi? He? Yamekuwa hayo tena? Haya, cha kukuleta kukaa huko makaburini ni nini? Nikamwambia yule sister, we acha tu bwana. Hebu niambie, shida ni nini? Kuna mtu unasubiri uzike au hasa hata kama unasubiri kuzika mtu ndo ukae mwenyewe? Nilinyanyuka pale kwenye lile kaburi mahali nilipokuwa nimekaa, nikaanza kusogea kuelekea pale kwenye ile barabara ya vumbi mahali ambapo alipokuwa yule dada. Da Clara vipi? Poa, umenistua. Nimekustua na nini? Hapana. Yaani kumkuta mtu yuko makaburini alafu amekaa mwenyewe hivi sio kawaida. Vipi, uko una msongo gani wa mawazo? Sister, niacha tu bwana, yani mambo yameniendea shakala bagala sana. Haya, afu mbona umehama pale? Kituo chako mimi napata shida sasa hivi. Yaani napata shida kweli nikitaka chipsi. Pale bana kuna mambo yalitokea hivi kati yangu na bosi pale. Ndo kama hivi bwana. Kulikuwa kumbe sio kwako? Hapana, pale nilikuwa napeleka kipande. Sasa kuna mambo fulani hivi yalitokea hivi na vile. Yaani tuseme tu labda nikwambie tu kwamba ni story ndefu, ndo mambo ambayo yanayonisumbua zaidi. Vipi lakini? Jamani. Yaani ndo maana kumbe nimefika pale mara kadhaa sikukote. Nikasema labda umeenda kusalimia utarudi. Na mtando umehama kabisa. Nimefika pale namkuta mkaka sasa hivi mchafu mchafu mwenyewe haeleweki, hata anaongea vizuri na wateja. Kiukweli nimeacha kula chips pale sasa hivi. Kwamba haongei na watu vizuri. Yaani ngoja nikwambie, sio tu kwamba ni ya kwanza haongei na watu vizuri. Yaani da. Kwanza umeniumiza sana kuniambia kwamba hutarudi pale. Yaani ule mkaka ni mchafu, yaani ukimtazama tu alivyo alivyo yuko rafu. Na kati nilikuwa nimezoea handsome wetu pale. Tumemzoea handsome wetu pale Jothan anatupikia vitu vya kwenda, anakutolea chips yai, unatamani uende ukale naye. Wewe da Clara, hebu acha mambo yako bwana. Sema ndo kama hivyo bwana. So kwa hiyo ndo hauwezi kurudi pale. Kwa kweli kwa sasa hivi kurudi pale sidhani kwa kweli. Hapana bwana. Hebu ongea basi na bosi wako bwana hata urudi. Nitaongeaje na mtu ambaye tulipishana bwana? Kwani ulifanya nini?
Unajua umeniumiza kabisa mimi. Kwa hiyo ndo sitopata chips jirani pale tena jamani. Si unakula kwa yule yule. Yule kaka mimi simwezi. Hajielewi, sijui nikisema ni hajielewi au nisemeje. Lakini ni mchafu mchafu sana. Unajua ukiuza kitu cha kula unapaswa huwa unapendeza. Unajua jinsi ulivyokuwa. Afu mbona umebadilika sana jamani? Da Clara. Basi tu bwana, mambo bwana yanabadilika sana. Lakini naamini mambo yangu yatakuja kuwa vizuri tu, hamna shida. Haya bwana, pole yako basi. Mimi ndo naenda nyumbani hivi. Basi ngoja nikusindikize basi. Leta nani hizo hapo nikusaidie. Amna chepesi hicho nabeba tu. Leta bana na wewe unaniogopa kwamba nitakuwa mwizi. Umeniona jinsi nilivyofanana hivi tayari unaanza kuniogopa. Jothani, mimi sio kukwaza wewe mwizi. Kama ingekuwa ni wizi ungeniibia kipindi kile. Nilikuwa nakuachia mpaka hela kibao pale unakaa nazo. Nakwambia nitazikuta kwako na nazikuta salama. Si ungeshaniibia hata kipindi kile, Jothan. Leta basi twende hivi tu nikusindikize nyumbani, au unaogopa shemeji yupo? Shemeji yuko hiyo. Haya, shika bana, sababu utaanza kulalamika hapa kama umenyimwa yenyewe. Kumbe kubeba tu kimfuko hiki. Haya bwana, twende. Yule dada alinipa kile kimfuko Clara. Aliponipa kile kimfuko chake mimi nikawa nimekibeba. Nikawa sasa natembea na yeye kuelekea mahali alipokuwa anaenda. Yeye alikuwa anaenda nyumbani muda huo. Akawa ananiuliza maswali ambayo hayaishi. Unajua? Yaani akiuliza ile akimaliza ukijibu anauliza ile. Haya. Ulikuwa unaelekea wapi? Sister. Da Clara, mimi naelekea wapi rafiki yangu? Mimi pale nilikuwa nimekuja pale, nimekuja kukaa. Hebu Jothan. Jothan, hebu bana, hebu niweke sawa bwana. Unawezaje kutoka huko ulipokuwa uje tu amue kupumzika kwenye makaburi? Yaani umekosa sehemu nyingine yoyote ile ya kupumzika mpaka uje kukaa makaburini? Hivi unajua kwamba makaburini kuna laana? Kuna laana na mibaraka iko huko. Lakini mibaraka ya huku ni ile ya kishirikina. Lakini huku kumejaa milaana ya mizimu iko humu. Sister, kipindi ambapo mimi nilikuwa siji kukaa makaburini, tayari nilijikuta na laana. Sasa kwamba hiyo laana itaanza sasa hivi kwa sababu nimekuja makaburini? Usiseme hivyo, usijitie kwamba una laana. Wewe sema labda kuna mambo tu yameyumba. Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi wapi? Sister, bwana mimi nafanyaga, of course sina kazi niseme, lakini huwa tunapiga piga vibarua kule kwenye kufyatua fyatua tofali na nini, ndo kama hivyo. Kumbe ndo maana naona mikono yako kama imebadilika hivi, imekuwa kama ime nani. Nilijua utaniambia kwamba unafanya usaidia fundi. Sababu nimeona simenti kama simenti huko. Ndo hivyo sister, ni kukomaa tu. Haya, ugumu uko wapi sasa mpaka ukaamua kuja huku? Sister bwana, ujue labda tu nikwambie ukweli kwa sababu rafiki yangu wewe, mimi nimetoroka nyumbani kule magetoni. Kwa nini? Yaani mama mwenye nyumba ananipigia makelele kichizi yani. Huwezi amini. Nimeamka toka saa 11, nimetoka pale kabla hajaamka ndo nikaja huku. Wewe, usiniambie. Makelele gani? Kodi aise. Yaani anadai kodi aise, nakwambia anasumbua, huwezi amini. Sasa ndo tuseme kodi huna ya kumpa au? Ndio hivyo sister, si ndo maana nakwambia mambo yamekaza sasa hivi. Anakudai shilingi ngapi kwani jamani huyo mama? Anasumbulia, anasumbua handsome wetu. Handsome wetu anamsumbua. Anakudai shilingi ngapi? Chumba unalipa shilingi ngapi kwani? Pale 20,000 tunalipa. 20,000? Ya, 20,000 pale. Kwa hiyo kwa miezi mitatu anadai kama 60,000 hivi ananidai pale. Sasa nimemaliza kama wiki mbili, wiki moja na karibu wiki mbili zinaisha, si kesho, si kesho kutwa. Sijampa, ananipigia makelele vibaya mno. Jamani.
Pole mwaya. Ndio hivyo, asante. Mimi naamini mambo yatakuwa vizuri tu, wala hata siwazi sana sababu unajua kule tunapofyatua tofali kule kuna watu tunafyatua, alafu wateja wakija pale bosi akiuza ndo anatutoa na sisi hela yetu. Bosi mwenyewe ndo hivyo mnoko mnoko kweli yani. Kwa hiyo hamjauza au? Hajauza. Ukifika pale mzigo bado upo. Ukimuuliza vipi hela anakuambia wewe mzigo ndo kama hivyo hujatoka na nini. Kwa hiyo inabidi niwe mpole tu. Pole mwaya jamani. Nikukopesha hiyo hela utanipa? Ukinikopesha itapendeza ise. Ise nikopeshe basi da Clara. Wewe nikukopesha hapa mwisho wa siku ukimbie. Hamna sister. Nikopeshe bana mimi nikamlipe. Unajua nitafurahi sana. Hela yangu ningekukopesha unanilipa lini? Siwezi kukuahidi siku maalum moja kwa moja kwa sababu na wewe michongo yetu kama unavyoiona. Yaani michongo yetu kama hivyo tunasubiri subiri, mambo yakikaa vizuri ndo kama hivyo tunaenda. Jothani bwana, mimi napendaga ukiongea na hicho kimwanya chako. Unajua mimi nikwambie ukweli nilikuwa nakuja pale kwako kula chipsi. Yaani nilikuwa napenda, ndio maana ulikuwa unaona muda mwingine nakwambia usinifungie ili nile pale pale. Nilikuwa napenda kukuona ukiongea sana. Da Clara, hebu acha mambo yako bwana. Unajua unajaribu kunichekesha tu kwa sababu umenikuta kwamba mimi nina majonzi, nina ma stress yangu naamua kunichekesha, na kati hata nikicheka nikimaliza hamna kitu kinachosaidika. Wewe, sasa nimekwambia tunaenda sasa hivi afu nimekwambia kwamba nikukopeshe hela. Sasa wewe mwenyewe umeniambia kwamba mara unaogopa nisije nikakimbia nayo mara nini, wewe mwenyewe ukiniangalia si unaona kabisa hapo unajua. Kwanza hata kuniita pale nimeshangaa kwa sababu jinsi nilivyochafuka chafuka hivi mtu akiniona pale anaweza akaona ni chizi. Wewe sijui umenijuaje? Nakufahamu, mimi sinajua hicho kichwa chako jinsi kilivyo cha mduara. Kichwa chako kizuri mimi nimekifahamu siku nyingi, nimekikariri. Kichwa tena da Clara. Sasa kichwa changu kikoje? Si ndio hicho hapo kichwa chako kizuri cha mduara hivi hapo ndo. Hiki hapa ili, hii hapa, hii hapa. Yaani wewe basi tu ngoja nisiongee. Usiongee nini sasa? Kuna kitu nilikuwa nataka niseme, nimenyamaza. Niambie bwana. Kama kichwa changu kibaya sana au? Sio kibaya, kizuri. Nakipenda. Ndio ulikuwa unataka kusema? Hapana. Niambie basi ulichokuwa unataka kusema. Wewe ulikuwa unataka kusema kitu kuhusu kichwa changu afu ghafla umenyamaza. Basi nitakwambia tunavyoenda. Yaani kwamba utaniambia wapi sasa na kati nyumbani kwako ndio hivyo karibu tunakaribia. Sasa tunaenda, kwani tumefika jamani? Au unaniogopa? Hapana, sikuogopi, sema sasa sijajua. Tunaweza tukaenda hivi alafu shemeji akatokea hapa ikawa ni msala. Hebu ya masuala ya shemeji acha kuyataja taja ukiwa na mimi bwana. Clara, ina maana ndo tuseme kwamba unataka uniambie kwamba hamna shemeji? Nimekwambia bana, achana na hizo mambo. Yaani ya masuala ya shemeji si nini, acha kabisa kuyataja, sitaki kusikia hizo habari za shemeji. Basi yule sister bwana Clara alianza kuongea pale, nikaona hamna sababu yoyote ya kumfanya yeye aweze kukasirika kwa sababu nilimuona kama anaanza kubadilika hivi. Ilionyesha kwamba alikuwa havutiwi kabisa na maongezi ya kumtajia shemeji, si nini, alikuwa hapendi. Basi tukaongozana. Tukatembea, tukawa tumeanza kukaribia mahali ambapo ilipokuwa iko nyumba, mahali ambapo alipokuwa anakaa. Kiukweli mimi nilikuwa sijawahi kufika nyumbani kwake, lakini nilikuwa tu najua kwamba ule mtaa ambao una nyumba fulani zenye fancy fancy ndo anapotokeaga pale. Mimi nilikuwa nauza chipsi karibu kidogo na mtaa ambao alipokuwa anakaa. Na sometimes mimi nilikuwa nikishangaa kwa sababu mahali alipokuwa anatoka nilikuwa naona anapita sehemu nyingi sana za chipsi. Alafu moja kwa moja alikuwa anakuja mahali ambapo nilipokuwa nauza chipsi kipindi hicho. Sasa nikawa najiuliza mbona anakuja? Basi mimi niliamini tu kwamba huenda amependa tu jinsi ninavyomhudumia, nilivyokuwa napenda penda kuchekesha na nini, ndio maana anatokaga umbali wote ule mpaka akawa anakuja kule kwangu. Tulipofika kwenye ule mtaa nikajua kabisa kwamba yeye anatoka maeneo fulani hapa.
Ule mtaa ukiufika tu wenyewe ulikuwa unauona kabisa kwamba ni mtaa ambao wanakaa watu fulani hivi wenye hela hela hivi. Tukasogea, tukaanza sasa kukaribia. Sasa kuna barabara tulikuwa tunaivuka ndipo tunafika ule mtaa wao sasa. Ilikuwa ni mitaa miwili ambayo imetenganishwa na barabara. Sisi tulikuwa tunapita na ile barabara ambayo inaitenganisha ile mitaa. Nikamwambia vipi? Ni nyumbani kwani wewe ni wapi unapokaa? Nyumba yangu ni ya mwisho kabisa kule. Hii barabara ilivyonyoka kule. Mkono kushoto pale ndo nyumba yangu ninayokaa. Kumbe ni mbali hivi. Sasa mbele kule mbele si mbali kweli? Ndio. Afu ulikuwa unakuja mpaka kule kwangu kuchukua chips. Ndio ujue sasa hapo. Hasa nijue nini na maana? Hapa kote hapa ulipokuwa unapita kote ulikuwa unapita hii njia yote hii hapa mpaka kufika kule nilipokuwa nauza chips. Mbona ni mbali sana? Jothan, unajua kipenda roho eh? Ndio maana hata nyumba hizi zipo nyingi hapa, lakini mimi nikapenda ile kule kukaa. Ndio hivyo hivyo nilikuwa napenda kutoka kule kupita chips, vibanda vingi vya chips mpaka kufika kwako. I say. Kumbe nilikuwa na bahati sana eh? Sidhani kama wewe ndio ulikuwa na bahati. Nafikiri mimi ndio nilikuwa na bahati. Sasa bahati ya nini? Mimi ndo nafikiri ndio nilikuwa na bahati kufika mpaka kwako, kuchukua vitu vizuri kutoka kwako. I say una maneno wewe Clara wewe. Kweli ni bahati sana. Najua hata demu wako amepata bahati sana kukutana na wewe. Yaani umeongea vitu bana. Hebu tuachane na hizo mada. Naona kuna vitu ushaanza kuviongea hapa. Vitaanza kunirudisha kwenye ma stress. Stress gani? Kwani wewe huna demu? Clara, please, hebu naomba tuachane na hizo mambo. Nijibu. Sikiliza, nijibu basi kwa kifupi tu. Nijibu kwamba una demu au huna. Nidanganye. Nidanganye una demu au huna? Sasa nikudanganye nini? Nidanganye kwa kifupi tu kwamba una demu au huna. Mimi nakwambia kweli kwamba sina, afu sijisikii tuongee hizo mada tena. Wewe umeniambia pia tusiongee mada kuhusiana na nani yako wewe. Na shemeji yangu. Wewe umeniambia. Kwa hiyo ndo unalipiza. Sio kwamba nalipiza. Sema tu kadiri ambavyo ulivyokuwa hupendi wewe kutuongea habari za wewe za shemeji, basi ndio hizo na mimi sitaki tuongee habari za sijui demu sijui nini, ndio sijisikii. Haya bwana, nisamee Jothan kama nimekuudhi. Naomba unisamee. Hujaniudhi bwana. Sema tu ndio hivyo, na mimi sipendagi tu tuzungumzie, kuna mambo ambayo yanazidi kuniumiza kichwani mwangu. Umetendwa jamani Jothan. Huyo mwanamke atakuwa hajielewi kama kakutenda jamani. Au umetendwa, niambie basi nikubembeleze. Clara, tulia bwana, afu najua hapa njiani. Sasa hapa kiwanjani ndo nisikubembeleze. Haya, ngoja nikubembeleze basi kama mtoto. Jotha, Jotha, nyamaza, nyamaza. Hebu tulia bwana nawe basi. Mbona unapenda? Kumbe unapenda utani hivi. Wewe je? Wewe jioni unavyopenda utani? Basi bana, yule dada ambaye alikuwa anaitwa Clara akawa ananitania kiasi kwamba hadi ananishika kichwa changu anasema eti ni kizuri. Akamwambia bwana, hebu tulia. Basi tuliongozana na yeye tukawa tunatembea kwenye ile barabara ambayo ilikuwa imenyooka, iliyokuwa iko kwenye mitaa yao. Tukaenda tukawa tumekaribia nyumba yake, yani nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio nyumba yake. Ilikuwa ni nyumba ya mwisho kabisa kabla ile barabara haijakatisha kwenda kuingia katika upande wa mtaa mwingine, ambapo nyumba yake sasa ndio ya mwisho, iko ndani ya fence. Nikamwambia vipi? Sasa mimi si nirudie hapa? Jothan, mbona lakini unasahau haraka sana? Nasahau nini? Si tumeongea kwamba tunaenda nikupe hiyo hela ya ukalipe kwa baba mwenye, kwa mama mwenye nyumba yako ili usipate stress ulizopata. Mimi sipendi kukuona kule kwenye makaburi. Sasa kwa hiyo unataka ndo tuseme mimi nifike mpaka nyumbani kwako? Sasa kwani una shida gani? Kwa hiyo wewe unataka mimi ndo nitoke kule nichukue pesa nikuletee mpaka huku kweli? I say. Hapana, sina maana hiyo. Mimi nilijua labda hata utanitumia. Sasa kweli kweli tuje mpaka hapa nyumba hii ya kwanza, ya pili, ya tatu ile pale ya kwangu, alafu nikutumie. Wewe sema bana, kama hutaki wewe niambie bana, kama hutaki msaada wangu niambie.
Sio nisije kana kubembeleza hapa kumbe ndo naenda kutupa hela yangu hauwezi ukanirudishia. Afu wewe kwanza ni mwongo. Mwongo gani sasa? Wewe ni mwongo, unajua kwa nini? Si, yani umeniambia, wewe kwanza umeniambia unadaiwa shilingi ngapi vile? Sasa mimi ni mwongo wapi? Nimekwambia kwamba mimi nadaiwa miezi mitatu chumba 20,000 20, miezi mitatu shilingi 60,000. Haya, nimekudanganya kitu gani hapo kingine Clara? Hivi chumba gani? Chumba gani hapa mjini cha shilingi 20,000? Hicho chumba kikoje? Chumba cha kukaa mtu 20,000? Unajua nini da Clara? Tatizo ni hili moja tu. Mahali ulipozaliwa. Yaani wewe umezaliwa familia ambayo inajiweza kiuchumi. Wewe unanishangaa mimi kwamba hamna chumba cha shilingi 20,000. Unashangaa mimi na katu watu wanakaa mpaka vyumba vya shilingi 5,000 huko. Jamani, umeona sasa jinsi ambavyo umeamua kunithibitishia kwamba wewe ni mwongo eh? Chumba cha 5,000, 5,000 kwa muda gani? Ndo kwa siku moja au? Au ni short time hizo ninazosikiaga huko? Aise, kumbe unajua mpaka short time. Clara wewe wa moto. Wa moto kitu gani? Eh? Sio kwamba mimi sinasikia wanasemaga naendaga short time. Ndo najua. Sio kwamba wewe umeenda. Wewe Jothan, naomba tuheshimiane bana, mimi sio mtu wa hivyo. Kwani wa hivyo wakoje? Anyway, basi poa, tuachane nayo. Hebu niambie kwanza. Umeniambia mpaka kuna chumba cha shilingi 5,000. Wewe tukienda sasa hivi unaweza ukanionyesha chumba cha shilingi 5,000? Vyumba vipo ila wewe huwezi kukaa. Hicho cha kwangu chenyewe wewe huwezi kukaa. Kwa nini nisikae? Kwani unakaaje? Yaani ni chumba ambacho, yaani kwa kifupi nikwambie huwezi kukaa. Kwanza ndio maana hata wewe mwenyewe hujui kama kuna vyumba vya hiyo hapo. Vyumba hapa mjini vipo. Sema tu ndio hivyo, unavipata wapi? Vipo vya shilingi 5,000 kwa mwezi mzima. 10,000 vipo, 15,000. Sema mimi kidogo nimejitahidi nimechukua cha shilingi 20,000. Hai, sema sikujua kama utani wako unaendaga mpaka hivi. Mbona ukosagi neno la kuongea la utani, lakini Jothan, eti chumba cha 20,000. Wewe nitakushika kwa nguvu, nikushike nikukamate mpaka unipeleke unionyeshe chumba cha shilingi 5,000 wewe. Cha shilingi elfu, cha kwako umesema 20,000, unipeleke hapo. Nilipe mimi mwenyewe hicho chumba nione kama kuna chumba cha shilingi 20,000. Da Clara, hata huo mtaa wenyewe wewe huwezi kwenda. Yaani huo mtaa ukifika tu kwanza yani. Yaani huo mtaa ni kama Sobibo yani. Kwa nini unasema hivyo? Yaani mtaa wenyewe ule pale yani watu wanaokaa hapo wa moto wamevurugwa kweli. Yaani ukifika mchana mchana tu unaweza usitoke hata na kitu kimoja. Tena kama wewe unaonekana unang'aa hivi unajua kabisa una hela. Ukitazama tu ulivyo hivi hicho kipochi au upige hatua tano ukiingia kwenye mtaa wetu ule mapema tayari kipochi hicho hakuna, wanakutoa mpaka hereni hizo. Wewe usiniambie ndio hiyo mitaa nasikia una vibaka sana. Ndio hiyo sasa, kama ushawahi kuisikia hiyo mitaa ya vibaka ndio hiyo sasa. Wewe sasa unaishije huko? Wenyewe si wanajua kabisa kwamba mimi hamna kitu cha kuniibia. Lakini ndio hivyo, ukikaa vibaya hata godoro lile ambalo limeisha wanaingia, wanachukua, wanaiba, wanapotea. Alafu ndio huko unataka ukalipe ili uende ukalipe kodi ili uendelee kuishi huko huko? Sasa nitaishi wapi na kati ndo maeneo yangu hayo? Mbona mimi nishazoea ndo tunaishi hivyo. Shida mgeni ukipita pale hawakuelewi. Mapema sana wanakuibia, wanakuvua hata viatu, kila kitu wanachukua. Haya bana, twende bana. Unajua tunapiga story hapa njiani hadi watu. Twende bana. Tuingie ndani. Tulikuwa tumefika pale karibu kabisa na geti la nyumba ambayo aliyokuwa anakaa. Da Clara alikuwa anakaa nyumba nzima. Yaani alikuwa amepangisha nyumba nzima pale, ndipo mahali ambapo alipokuwa anakaa. Na hata kupangisha kwenye ile nyumba alikuwa anakaa tu kwa sababu alisema kwamba anataka akae kwa kujitegemea. Sio kwamba walikuwa hawana nyumba. Hapana. Basi bwana, tukafika mpaka pale kwenye geti. Nikajikuta sasa moyo wangu ukianza kwenda mbio.
Geti lenyewe ni kali, mtaa wa heshima. Unajua fence zile pale zinalindwa, zinalindwa kwa nyaya za umeme, sui KK, sui nini security. Pale kwenye ile geti tu pale, geti limejengewa vizuri. Linapendeza yani. Afu tulipofika pale mimi nikasimama kwanza, nikamwambia sorry Clara, unataka tuingie wote ndani? Akaniambia sasa wewe unataka tufanyeje? Hebu bana, afu wewe Jothan, acha bana kunisumbua bana. Mimi sipendi, unajua unavyofanya. Sio nakusumbua. Nakuuliza unataka tuingie wote ndani? Nani yuko ndani? Nakaa mwenyewe. Wewe unajua hata dada wa kazi nilimpa ruhusa alienda kusalimia huko kwao. Sipo na mtu yeyote hapo. Yaani chumbani kwako au nyumba nzima? Sasa wewe Jothan, samahani lakini naomba hebu usilete mada zako hapa. Nyumba kama hiyo hapo unavyoiona, nyumba ndogo ndogo kama hiyo, tunaweza kukaa watu wangapi huko ndani? Familia ngapi nje ya mtu labda kama mimi hapa na huyo dada yangu wa kazi? Tunaweza kukaa watu wangapi? Clara, kwani hiyo nyumba yako, hiyo nyumba unayokaa kwani ina vyumba vingapi? Vyumba sio vingi, kuna vyumba vitatu na dining table. Twende ukaione. Nataka nikujibu hapa hapa kwanza. Sikiliza hebu kwanza. Samahani sana Clara. Msikilizaji, pale mimi moyo wangu ulianza kwenda mbio. Ti, ti, ti. Nikaanza kuogopa. Kwa hiyo ndo tunaingia huko ndani. Niliogopa kwamba Clara anaweza akawa yuko na mume wake au pengine mume wake ametoka tu, alafu tukiingia mimi nikaeleweka vibaya. Maskini ya Mungu, siwezi hata kumtongoza Clara kwa jinsi alivyo. Nikijitazama mimi na yeye ni mbingu na ardhi. Clara akaniambia twende bwana. Akamwambia bana, sasa nyumba ya vyumba vitatu ndo unasema kwamba hamwezi kukaa watu zaidi ya mmoja, si kila mmoja na chumba chake hapo. Wewe Jothan bana, huo utani kama unataka twende ukafanyie huo utani ndani bwana. Unajua na mimi nina njaa hapa, nataka nikapike. Sasa da sister, sikiliza basi da Clara, naomba nikuulize swali moja afu nitajua kwamba na. Wewe mbona mwoga hivyo lakini? Unaogopa nini? Jamani. Jothan, mimi sikujua kama wewe ni mwoga kiasi hiki. Mimi ninavyokuona pale kwenye chips kipindi kile unacheka, unafurahi, unapiga story, unapiga utani kila saa. Mimi sikujua kama ni mwoga kiasi hiki. Mbona hivyo sasa? Hebu naomba nikuulize kitu kimoja. Hebu uliza. Uliza basi tuingie. Alafu kama hutaki wewe kuingia ndani bora tu uniambie. Bora uniambie bwana hutaki msaada wangu wewe, mimi niende bwana. Mimi nimekwambia nina njaa. Sikiliza. Kuna usalama huko ndani. Wa kwangu na wa kwako pia. Hivi kweli Jothan mimi nitakupeleka sehemu ina usalama? Ina usalama. Sasa mimi nitakufanyaje? Si nishakujibu kwamba nakaa mwenyewe. Dadangu wa kazi ndo mtu ambaye nakaa naye peke yake. Nikienda kazini anabaki hapa. Sasa hivi hayupo. Ukumbuke kipindi nikiwa nachukua chips, nilikuwa nachukuaga chips mbili mbili wakati mwingine. Mimi nikajua ni za kwako wewe, labda na za shemeji. Shemeji wapi bwana nawe? Wanaume mara nyingi wanakulaga chips sasa. Anakulaga pale, nilikuwa namletea dadangu wa kazi. Mdogo wangu yule wa kazi sasa hivi ameenda huko kwao mkoani, ameenda kusalimia huko. Nimemwambia basi kwa sababu kipindi hiki na mimi oda kule kazini sio nyingi sana, basi nitakuwa napata muda tu wa kuwahi kurudi nyumbani ili niweze kujiandalia mambo mwenyewe. Nimemruhusu aende akasalimia huko kwao. Twende ndani. Msikilizaji, pale mimi nikiwa nimeshika bado ule mfuko wa yule dada ambaye alikuwa amebeba vitu kadhaa hivi vya kupika ndani. So, of course vingi vilikuwa ni matunda, japokuwa kulikuwa na vitu vingine kama vile nyanya kidogo na nini. Lakini ule mfuko ulikuwa umejaa vitu kama vile maepo, kulikuwa kuna ndizi pale, parachichi nini nini. Yule dada alifungua geti kwa kutumia ufunguo na hatimaye aliingiza mguu ndani. Pale ndipo nilipoamini kwamba kweli pale kwenye ile nyumba inawezekana akawa anakaa mwenyewe, kwa sababu geti lilikuwa limefungwa mpaka yeye aliporudi ndo akalifungua. Akaingia ndani, akaniambia leta sasa nikupokee. Alinyosha mikono ili niweze kumkabidhi ule mfuko ambao nilikuwa nimemsaidia akiwa ameubeba. Nilimwambia hakuna shida, ngoja tuingie. Niliingia ndani, alilirudishia lile geti, hatimaye akalifunga bwana. Pale ndani pote nilivyoingia tu pale niliona kabisa kwamba mambo yote yamebadilika.
Kulikuwa ni kuzuri pale getini palivyo pazuri huko ndani, sasa ndani ya fence ndo usiseme. Vibustani vidogo vidogo ambavyo vilivyokuwa na maua mazuri sana. Sehemu ambayo sio ya bustani basi ilikuwa imesakafiwa vizuri, imewekwa zile nani safi zile yale mawe ya sakafuni yale ambayo yalikuwa yamepakwa rangi nyekundu, yalikuwa yamependeza sana kwa kweli. Niliona vile vispreko vile vya kumwagilia maji vikiwa vinamwagilia maji kule kwenye nani, kwenye vile vibustani ambazo zilizokuwa ziko ndani ya fence. Niliona zikiwa zinamwagilia kwa taratibu kabisa zikizunguka na maji yakiruka kama vile mvua ilivyo ikiwa inanyesha. Kwa kweli nilipangalia nikapapenda. Nyumba ilikuwa iko moja tu pale, lakini ilikuwa ni nzuri. Pembeni ya ile nyumba kulikuwa kule ndani na vieneo vingine vya kwenda kupumzika tu ambavyo vilikuwa vimejengwa kwa kutumia makuti. Kwa kweli ukitazama pale ndani ni kama uko kwenye hoteli fulani hivi. Japokuwa sio pakubwa sana, lakini palikuwa panavutia sana kwa kweli kukaa. Nikajikuta sasa nikiwa nimenata pale nikiwa naangalia tu ile nyumba jinsi ambavyo ilivyokuwa. Dada yule ambaye nilikuwa nafurahi sana akiongea kutokana na sauti yake, Clara, ambaye alikuwa na meno yake fulani hivi, akaniambia twende jamani, twende basi. Akawa ametangulia kuelekea kwenye mlango wa nyumba ili aweze kufungua kuingia ndani. Nilimwambia okay, twende, huku macho yangu yakiwa yanazunguka sana katika eneo la nje la nyumba ile. Hata rangi za nyumba ile zilikuwa zimependeza sana. Nilikuta zulia kwa nje pale, nikamwona akikung'uta viatu vyake pale, hatimaye akapanda ngazi na kufika kwenye varanda ambayo baada ya ile varanda ndipo tulikuwa tuna ukuta sasa ule mlango pale. Nilitaka kuvua viatu vyangu pale pale kwenye zulia la pale kwa nje, baada ya kukunguta akaniambia hapana, twende utavulia ndani. Nilipanda ngazi mbili, hatimaye ya tatu nikawa nimetokezwa sasa kwenye ile varanda pale. Nilipofika tu pale nilisikia hali ya hewa nzuri ya AC ambayo iliyokuwa inapuliza pale kwenye ile varanda. Yule dada alisogea mpaka pale kwenye ule mlango, akafungua mlango wa kwanza wa nje ambao ulikuwa ni grill zile. Akafungua mlango wa chuma, akauvuta, hatimaye akachomeka funguo yake kwenye mlango wa pili ambao ulikuwa ni mlango ambao sasa akashika kile kitasa na kusukuma. Haya sasa hapa karibu sasa, na naomba nikupokee sasa, umefika wakati wa kukupokea. Nilimkabidhi ule mfuko ambao niliokuwa nimemsaidia, na moja kwa moja Da Clara akaniambia nisubiri hapo. Alikatisha mkono kushoto mahali ambapo palionyesha kwamba kulikuwa na jiko pale, na kama sio jiko basi kilikuwa ni eneo la kuhifadhia vitu vya kupika. Ndipo akapeleka ule mfuko pale, na kidogo niliona pale akiweka pale, akaniambia au njoo tu, njoo tu Jothan, njoo bana Jothan. Na mimi sasa pale kwa sababu nilikuwa nimesimama tu sina pa kwenda, sababu kwa mbele siwezi kwenda, mwenye nyumba amekatisha huku ameniambia nimsubiri, ningeenda wapi? Basi bwana mimi nikamfuata pale kwenye kile chumba ambacho alipoingia mkono kushoto pale. Akaniambia samahani bwana, nikusimamishe, sio umechoka? Naomba niweke hivi vitu kwenye friji hapa haraka, na hivi vingine nivimwage hapa ili visije vikaharibika. Haraka haraka tukamwambia hamna shida, Da Clara, hamna shida, weka tu. Akatoa vitu pale, akaanza kuviweka pale chapchapu kwenye friji, na hatimaye akafunga pale. Akaniambia twende huko. Tulipiga kama hatua mbili hivi. Kulikuwa na kisehemu kidogo hivi, kikorido ambapo ndipo kilikuwa ni kama kichumba fulani hivi kidogo dogo. Mahali pale nilikuta ndipo kulikuwa na stendi za viatu, kulikuwa na zulia la pili pale la kusafisha safisha kila kitu. Akaniambia njoo hapa tuache viatu hapa. Tuliingia mimi na yeye kwenye kile kisehemu kidogo kilicho pembeni ya korido. Tukavua pale, tukaweka viatu pale kwenye, kulikuwa na stendi fulani hivi za viatu pale. Tukaviacha vipale, afu akaniambia twende. Tuliongoza tukapita chumba cha kwanza mkono kulia, mlango wa chumba kingine mkono kushoto, hatimaye mbele kidogo tulikuta sehemu ambapo sasa ilikuwa ndo sebule. Akaniambia karibu bwana ukae. Kaa hapo. Nikakaa pale. Akawa amekaa amenitazama akaniambia, unaonyesha kwamba una mambo mengi sana ya kuniambia. Da Clara, Sijui kama na mambo mengi ya kukwambia, lakini nina mambo mengi ambayo nayafikiria. Basi hebu nisubiri hapa. Yule dada alisimama, Clara, akaondoka, na baada kama dakika 5 hivi alirudi pale akiwa na matunda ambayo aliyokuwa ameyaosha, akawa amenawa mikono yake vizuri, akaja pale, akawa tumekaa naye pale. Alianza kuiandaa matunda yale pale, akaweka kwenye sahani moja nzuri hivi, ilikuwa sahani ya udongo safi ya kioo, akaweka pale. Akaniambia, please Jothan, hebu samahani, naomba uendelee kula ili niingie nipike haraka haraka, kwa sababu yani ndo nimekuja hapa. Si unajua ndo nimekuja afu hamna kitu chochote hapa kimeiva. Nikamwambia da sister, sada Clara jamani, kweli mimi nina njaa kweli kweli, yani unajua mimi inabidi nikwambie tu kweli. Kiukweli hapa mimi toka nile jana asubuhi ile, jana yenyewe nilikula mihogo ya 500 kule. Sijala mpaka leo. Jamani. Basi kula hapo, ngoja basi nikapike haraka haraka. Mimi nilimuitikia nikamwambia basi sawa. Yule dada aliingia na kidogo alipoenda chumbani kwake akawa ameenda kubadilisha nguo ili avae nguo za ambazo zinamruhusu kuwa huru akiwa anapika na mambo mengine akiwa pale ndani. Alienda haraka akabadili nguo zake, nikamwona akipita pale akiwa amefunga mtandio fulani hivi ambao of course ni kikoi, ulikuwa na rangi ya pundamilia. Ulikuwa na yule pundamilia, yule mnyama pundamilia alikuwa ameifunga hapa kwenye kifua chake. Huku huku chini akionyesha kwamba alikuwa amebaki na taiti peke yake. Niliona baada ya yeye kutoka pale kwenye chumba kile na huku akiwa anakuja pale akiniambia, nakuacha mwenyewe kidogo. Niliona baada ya ule mtandio aliokuwa ameufunga, kikoi kile alichokuwa amekifunga chenye picha ya mnyama twiga, mnyama pundamilia, niliiona pale. Wakati ule nikaona kwenye paja lake pale, nikaona taiti jinsi ambavyo ilivyokuwa. Alitoka pale nikamwambia, hamna shida. Akaniambia naomba jamani, naomba ukae mwenyewe kidogo hapa, alafu mimi nakuja. Alafu sorry nimekumbuka. Jamani, ngoja nikuwashie TV ili upate watu wa kuongea nao hapa. Yule sister alifika pale Clara, akaenda akawasha pale kwenye switch ya TV, akaseti kidogo pale. Alafu akaweka channel ambayo muda ule ilikuwa inaonyesha vipindi vya wanyama. Alipofungua tu alimkuta mnyama aina ya simba akiwa anapanda jike. Akasema, mama, una bahati wewe. Nikamwambia bahati gani bwana? Akaniambia, huoni hapa basi bwana, ngoja tusiwe tukaanzisha story hapa. Alafu nikachelewa kupika. Sasa ndio unasema kwamba nina bahati. Nilikuwa sijaona. Ndio hivyo hapo, ulikuwa hujaona wapi wewe? Wenzako wanazaliana hapo, hebu angalia. Yule simba alikuwa anapanda jike pale. Sasa simba yule akawa anajitahidi pale kupiga kazi kwa lile jike lilikuwa limelala pale chini na simba likiwa linamaliza. Alipomaliza pale, da sister akawa yule Clara sasa akawa hajaondoka, amebaki ameshika tu remote pale ameangalia kwanza. Wakati huo akiwa ameniachia sehemu yake ya nyuma ikiwa imejichora vizuri kutokana na kikoi kile kilikuwa ni chepesi. Nikaangalia nikasema Mungu wangu. Kidogo yule simba akawa amemaliza, akatoa mlio wa kunguruma pale. Hatimaye akajiweka pembeni ya lile jike, akajilaza pembeni. Yule dada nilimuona jinsi ambavyo alivyomwangalia yule simba na alivyoangalia ule mchezo mzima ulivyokuwa unaenda. Nikamuona mkono wake mmoja akiupeleka katika sehemu yake ya kibofu, huku akiwa anabana miguu yake. Akabana miguu yake huku mkono wake ukiwa kule. Baada ya hapo akageuka akaniangalia, akaweka remote pale akaniambia, basi Jothan, ngoja niende basi haraka nikaandae chakula tule bwana, sawa? Nikamwambia da, I say nilitaka nione aibu lakini hapana, ngoja tu nikwambie ukweli. Nenda tu kaandae bwana, mimi mwenyewe nina njaa sana. Mimi mwenyewe nilikuona, ngoja nikaandae basi chapo. Nakuja hapa dakika 2 tu. Dakika 2 kweli? Dakika 2 nyingi. Dakika 0 nakuja hapa sasa hivi. Yule sister bwana alitoka pale.
Nilimuona jinsi ambavyo alivyokuwa anapeleka mkono wake katika sehemu zake huku huku akibana miguu. Ilionyesha kabisa kama anatembea kama mtu ambaye alikuwa amebanwa na mkojo hivi. Nilijua kabisa sio mkojo ulombana, nilihisi hivyo. Kwa sababu niona akifanya vile baada ya kumwangalia simba akiwa anafanya kazi ya uzalianaji pale. Basi mimi nikawa naendelea kula matunda pale ambayo niliokuwa nimeachiwa pale. Sister huyo akaenda zake huko kuandaa chakula. Nikasema ise. Okay. Mawazo ya masuala ya mapenzi yalianza kunijia pale. Lakini yaliondoka haraka sana baada ya kugundua kwamba mimi nadaiwa kodi alafu hata hela ya kula sina. Kama unavyojua bwana, wanaume sisi tukiwa na stress hata hayo mawazo ya huko chini yanaondoka haraka sana. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwangu. Nilijaribu kuwaza hayo mawazo haraka sana yakaondoka. Hata hivyo nikajisemea tu, hebu niwe nikae nitulie bwana. Kwa sababu kwanza huyu mwanamke sio level yangu, siwezi hata kumtongoza. Siwezi kuthubutu hata kumtongoza, sije nikachambwa, sije kwanza hata nikaitiwa mwizi hapa na jinsi nilivyofanana hapa. Nikitiwa mwizi hapa lazima niuliwe tu. Nilijipa nidhamu ya uoga pale. Nikaona hapa mimi ngoja ninyamaze kimya. Kwa sababu huyo sister ni mara ya kwanza mimi kufika kwake, japokuwa tulikuwa tumezoeana tu kidogo kule akiwa ni mteja wangu wa chips kipindi nauza chips. Niliendelea kula huku nikiendelea kuangalia vipindi vya wanyama. Nilikuwa nafurahia nikiwa namuona tembo akiwa anazaa. Walikuwa wanatuonyesha vitu mbalimbali, nyati jinsi ambavyo walivyokuwa na wanatetea watoto wao wakiwa wamejifungua pale, simba akijaribu kuwaletea shida au mbwa mwitu. Kwa kweli nilienjoy sana. Nikaanza kusahau kidogo ile hali ya kwamba mimi nilikuwa na matatizo. Akili yangu haraka ikajiuliza, huyo sister vipi lakini Clara leo imekuwaje mpaka ananileta mpaka ndani kwake na ananiandalia mpaka chakula? Nikasema bwana, lakini hayo ni mawazo tu ya kimaskini, kwa sababu tumezoea maisha yetu ya kimaskini. Mtu hata kumpeleka nyumbani kwako mkaribisha na chakula bado unaona nongwa, kwa sababu ya unakuta chakula huna. Basi haya maisha pengine kwa watoto wa kitajiri ni mambo ya kawaida kabisa. Niliachana na hayo mawazo, mimi nikaendelea kupeleka matunda pale. Of course nilishukuru kwanza alivyoondoka pale, kwa sababu yale matunda sasa niliala kama mtu mwenye njaa ya kutokea jana mchana asubuhi ndo nilikula. Na mida hiyo ilikuwa inaelekea saa 8. Kwa hiyo nilikuwa na njaa kweli kweli. Niliala yale matunda haraka sana. Lakini nikasema ngoja nibakishe angalau mengine machache, afu haya ndo niende nayo taratibu taratibu, ili kusudi ule sister akija aone kwamba kweli sijamaliza na nakula kistaarabu, asije akaniona kama mlafi. Nikawa nimekula, afu sasa nikabakisha vichache pale kama vipande vitatu vinne hivi. Nikawa sasa vile ndo navipeleka taratibu mdomoni, huku nikiwa nasikilizia, nikiwa muda mwingi najifanya kwamba mimi niko busy kuangalia kwenye TV ili kusudi akija akute kuna vingine vimebaki pale. Lakini kiukweli nilikuwa natamani kama hata ningeviweka vyote mdomoni na niende niangalie na lile fuko lote tu ni zile vyote, kwa sababu nilikuwa na njaa sana. Na Clara alimaliza. Clara alimaliza kule kuandaa, kweli alitumia muda mchache sana mpaka nikashangaa. Nikashangaa akija pale na hotpot akaweka pale. Mpaka nikamwambia, "He? Vipi kumbe? Hii ndo chakula hiki?" Akaniambia, "Hey." Akacheka, mbona umeshangaa sana? Nikamwambia, sasa wewe si umeniambia kwamba dada wa kazi hayupo? Kwani vipi? Sasa mbona alipika nani sasa? Au kumbe ulikuwa umepika ukaacha chakula? Jamani, sio, nimepika sasa hivi, si unaona? Akaja pale akafungua kwenye ile hotpot. Ile hotpot nikaona inafuka. Yaani chakula kile, ule ugali wa moto kabisa unafuka hivi kuonyesha kwamba ndio umetoka kupakuliwa. Nikamwambia umepika saa ngapi? Wewe si ndio umeondoka? Akaniambia jamani, sasa sio shida, mimi si nimepika, napika kutumia umeme. Kwa hiyo haucheleweshi, na dakika zake tu pale mapema nimemaliza. Sasa kiukweli mimi nilishangaa sana ule sister kuniambia amemaliza kupika. Clara amemaliza kupika dakika hizi hizi ndo ameenda. Mimi nimezoea kwetu kule Uswahilini, kwanza unawasha mkaa, unaweka nje hapo, unachukua maplastiki, unatia mle ndani, manailoni unatia mle, unachukua na mafuta, unaomba mafuta kwa jirani, mafuta taa unatia mle, unapepea. Yaani nusu saa nzima unapepea moto tu. Sasa nimeingia kule hata dakika 10 hazijaisha, nashangaa anakuja na ugali. Tena ugali mkubwa.
Basi nikamwambia, I say kweli, basi nimekubali tu, lakini nimeshangaa sana. Amna, mbona afu kama nimechelewa huu ugali nimepitisha hadi dakika za nimejitahidi uive vizuri ili kusudi usije ukaniona siwezi kupika. Nikamwambia amna, wewe mbona ninavyokutazama tu unaonyesha unajua kupika bwana. Basi ngoja basi nichukue nani hapa nije. Naona stories zishaanza kunoga. Akatoka pale, akachukua akaja na hotpot nyingine pale. Ni dhahiri kabisa hii hotpot ilikuwa na imebeba mboga. Akaenda tena akachukua hotpot zingine ndogo ndogo akaja nazo pale. Sasa nikajiuliza ina maana hivi vitu vyote vya nani? Bwana, kusema ukweli yule sister alikuwa amepika ugali pamoja na nyama na mboga za majani, mboga nyingi nyingi sana alikuwa ameweka pale, maharage nini. Vyote hivi viliiva kwa muda mfupi sana. Nikamuuliza vipi, ina maana vyote hivi umepika muda huu? Akaniambia hapana, kwenye mboga ya mboga hiyo nilikuwa nimeiweka kwenye friji. Mboga hizo kwa kweli sijapika sasa hivi. Zilikuwa zipo. Nilikuwa nimeweka friji. Hapo sawa. Nilichopika hapa kingine ni mboga za majani, sababu ndo nimekuja nazo. Kwani nimefanya haraka sana? Nikamwambia umefanya haraka kinyama yani, kama yule simba alivyofanya haraka pale kumaliza. Basi Clara akacheka pale, akaniambia kumbe unakumbuka tu bado yule simba. Nikamwambia wewe umesahau kwani yule simba alichokuwa anakifanya pale? Tuachane nayo, inaelekea unapenda sana ya michezo ile. Hapana, wewe si ndio umenifungulia ukanionyesha jamani Clara, sasa hivi unaniambia mimi. Sio vibaya hata ukipenda, lakini si tumeumbiwa hivyo. Ya kweli ndo tulivyoumbiwa hivyo kufanya hizo mambo, si unajua? Haya bwana jamani, jamani muda wa kula jamani, tule basi. Yule sister pale alianza sasa kupakua chakula pale. Akaniambia nakupakulia mwenyewe leo. Alafu siku nyingine tukija utakuwa unapakua mwenyewe, utakuwa umekuwa mwenyeji. Jamani. Akaanza pale kupakua. Alivyoanza kupakua akasema, oh jamani, kuna kitu nimekumbuka. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia, yani nimepakua chakula hivi, kuna picha fulani imenijia. Picha gani? Basi tu ni ndoto zangu kwenye maisha yangu, sio kwamba ni nini wala ni nini, ndoto tu. Da Clara bwana, umeshaamua kunipa chakula, hebu bana pakua bana nile. Mimi nina njaa bana rafiki yangu, si nimeamua kukuambia ukweli tu. Sababu ushanileta huku nimeamua nikwambie ukweli kwamba kweli mimi nina njaa. Usijali. Una kila sababu za kuniambia, hata ukiwa na njaa, ukiwa na shida yote usiache kuniambia. Aliponiambia vile, akilini mwangu nikawaza haraka haraka nikasema huyu hawa mademu hawa wanaotoka familia za kitajiri wanadharau sana hawa. Ananiambia vizuri hapo kwamba nikiwa na shida nyingine nimwambie, lakini nikimwambia nina shida na penzi lake ataanza kuniletea dharau, naweza akanitukana vibaya mno. Hebu ngoja ninyamaze niachane naye. Nilijifikiria mimi mwenyewe tu, sikumwambia chochote. Nilijifikiria tu kwenye akili yangu. Akaendelea kupakua pale. Alipomaliza akaniambia haya tule sasa, baada ya kuninaosha mikono. Nikaanza kula pale. Macho yake akabaki akawa ameyatungua sana kule kwenye TV. Kulikuwa kuna simba anaendelea anatembea, yuko na amezungukwa na majike kadhaa. Akasema yule simba ndo mfalme pale. Yuko na madem zake pale. Wale wote wake zake wale. Kamwambia yeye bwana, wale si unajua tena wanyama wenyewe wanamiliki tu. Mwenye nguvu ndo anayeshiba. Sio wanyama tu, hata wanadamu hivyo hivyo. Lakini kwa wanadamu kidogo afadhali. Nikamwambia ndo hivyo, wewe si unajua. Wanadamu pia of course ni vile vile tu kwamba mwenye nguvu ndo anakula. Amna, huko duniani kwa wanadamu sisi kidogo afadhali. Sisi tunaoneana huruma hata kama mtu hajashiba, hana, yani hana, unaweza kumuonea huruma. Nikamwambia kweli, lakini si unaona hata mwenyewe umenionea huruma hapa, umenipa chakula afu mimi sijala toka jana. Bana usiongee hivyo bwana, hizi kawaida sana. Nikamwambia hebu niambie ulichokuwa unasema umekumbuka, kuna picha umeiona wakati unapakua chakula hapa. Kumbe unakumbuka, mimi nikajua umesahau. Sasa nitasahauje vitu kama hivyo bwana, wewe niambie bwana.
Yaani nikwambie tu kweli, ni ndoto ambazo kila mwanadamu anakuwa nazo. Na kwa ndoto ambayo nilionijia mimi wakati napakua chakula ukiwa umekaa hapo, ni ndoto ya kawaida ambayo kila mwanamke, yani mwanamke ambaye ni kamili, lazima awe na hizo ndoto. So ni jambo la kawaida, hata sio jambo geni. Unamaanisha ndoto gani? Hapana, yani nilivyokuwa napakua chakula hapa afu nikawa nakutengea wewe kwanza, nikawa nimevuta picha kwamba kuna kipindi na mimi nitakuja nitakuwa nimeolewa, afu nitakuwa mume wangu amekaa afu nampakulia chakula. Jamani, raha hiyo. Ndio maana ukaona nilivyoona vile ile picha ilivyonijia, nikajikuta nikiongea, sio picha mbaya. Kwa hiyo ulivyokuwa unapakua chakula ukaanza kumkumbuka shemeji. Mimi sijakwambia nimemkumbuka shemeji, nimekwambia nimevuta picha siku ambapo nitakuwa nimeolewa, alafu napakua chakula mume wangu akiwa amekaa, ndo kitu nilichosema. Na wewe kwa kumaanisha? Nikamwambia hapana bwana. Wewe niambie tu bwana, umepata picha kuhusu shemeji kwamba yupo amekaa afu unampakulia chakula. Haya, okay, poa, tufanye hivyo basi ili uridhike. Basi pale tukaachana na zile story, tukaendelea na mambo yetu, stories hapa na pale, kuwazungumzia sana wale wanyama jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaona walivyokuwa wengine wanaoneana, yani chui akiwa na njaa yeye anamkimbiza tu mwenzake anamla. Tukapiga story pale. Muda wote huo bado Da Clara alikuwa amefunga ile mtandio wake kwenye kile kikoi chake, amekifunga hapa kifuani hapa. Na kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amekaa, sometimes kile kikoi kilikuwa kinaondoka na kuacha sehemu yake ya paja ikiwa inaonekana wazi, imetaitiwa vizuri na ile taiti. Maskini mimi, pamoja na kwamba nilikuwa na ugumu wangu kwenye mwili wangu, nilikuwa natamani sana, lakini nilisema nikome, nikome, nijue lililoleta pale, nishukuru Mungu nimeupata ugali, nile niondoke. Sipaswi kusogelea vitu vya watu. Mtu kama yule unaweza kukuta mtu wake ni mjeda hapo, nikaja kuraruliwa na kuuliwa au nikaingiliwa kinyume na maumbile bure. Sasa sijui ananitega, lakini akili yangu ikasema hawezi akanitega, na kama ananitega ni mtego ili niweze kuuliwa. Hawezi akawa ananitega ili aweze kunipa. Mtoto wa kitajiri huyo hawezi kunipa mimi kabisa kabisa. Ni Jothan mimi kabisa, mtu wa makaburini kabisa. Haiwezekani. Huyu labda tu ameingiwa na huruma, ameona aje anipe chakula huku basi niondoke. Basi bwana, mimi nikasema okay, hamna shida. Nikala nikamaliza pale. Niliyakataza macho yangu kila wakati kuelekea katika mapaja yake. Nikasema sitaki kabisa macho yangu yaende kule nisije nikapitiwa. Nikaanza kuomba afu nikafukuzwa pale au nikaitiwa mwizi. Macho yangu moja kwa moja yalijikuta yanaganda sana kule kwenye TV. Tumemaliza kula, tukanawa mikono, nikawa sasa nimekaa pale kwenye sofa ya upande huu na yeye yuko mkabala kwenye sofa nyingine pale. Anaangalia kwenye TV, lakini muda mwingi nilikuwa nikijiba namuona jinsi ambavyo anavyoniangalia. Anajiba, ananiangalia. Huku anapiga story. Anapiga story kuhusu wanyama lakini ananiangalia mimi. Mimi nilikuwa sitaki kabisa kumwangalia kwa sababu niliona kabisa kwamba hapa kupiga jicho langu kule, hii ni hatari sana, nikipiga jicho langu kule linaweza likatokea la kutokea. Yeye akawa ananiongelesha huku akiniambia, ona, angalia. Kwa mfano unaona mnyama yule pale. Ona, angalia. Akawa mimi sasa napiga jicho kule. Yeye anavyoniambia angalia, kumbe alikuwa anataka nimwangalie yeye. Akaniambia angalia na kuonyesha hapa kwenye mikono yangu. Nikapiga jicho kumwangalia. Nilimuona akiwa na jicho ambalo amelilegeza vibaya mno. Nikasema, Mungu wangu, ni kitu gani hiki Clara anataka kukifanya hapa ndani? Niliogopa sana kwa sababu mimi kwa kweli niliogopa mke wa mtu, demu wa mtu. Ni vitu ambavyo nilikuwa naviogopa sana. Alafu sana mbaya zaidi ni ndani kwake. Sijui ni nani ambaye analipia pale. Mwisho baada ya kupiga piga story akaniambia, oh, sasa Jothan, natamani niende nikaoge kidogo, nimepumzika, ili nije na baadaye baadaye saa 10 hivi nilale. Unataka ukaoge? Umeongea hivyo na mimi sasa hapa najua sasa hivi mama mwenye nyumba hajarudi pale. Nitoke zangu niende na mimi pale nikaoge, Nichukue koti langu la baridi nitoke. Yaani leo nikitoka pale naenda zangu kupiga story kijiweni mpaka hata saa 7. Najua atakuwa amelala. Nikifika pale nalala haraka sana, saa 11 natoka. Hanioni hapo. Jamani. Si nimekwambia unakupa hela ili ukampe. Ah, da Sister Clara, mimi ngajua unajua unanitania. Sasa ngutanie kwa sababu gani? Wewe yani uniambia kabisa una tatizo afu mimi nije kukutania kweli? Ah. Okay. Basi utakuwa umenisaidia sana, lakini sasa shida ni kwamba yani hebu nisaidie lakini afu ndo nitaongea mambo mengine. Ongea tu Jothan, kwani unaogopa nini? Au kuna shida nyingine? Ah, shida zingine sasa da Clara, kwa mimi ukisema kuna shida nyingine. Yaani wewe sema tu una shida kiasi gani, shida ngapi? Ili ni kwa mjibu tu kwamba na shida zote, kwa sababu sasa mimi unauliza habari ya shida kwamba kuna shida nyingine. Si shida, kila kitu mimi kwangu ni shida tu. Ah, usiseme hivyo, Mungu atasaidia tu. Unajua nimekuwa busy sana. Alafu nilikuwa naumia sana kwa nini sikuoni pale. Anyway, sasa sikia nikwambie. Pamoja na kwamba nakupa hela, lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Na naomba unisaidie. Okay? Da sister, ni kitu gani hicho? Mimi niko vizuri tu kasi kukusaidia. Da Clara, unajua umenionyesha upendo fulani hivi ambao sikujua kama wewe una upendo wa aina hiyo. Niambie tu hata kama ni kazi nikufanyie bure tu. Yaani bure, hata sikudai hata shilingi 100. Kwa sababu gani? Ah, ugali ulionipa hapa tu I say unatosha tu kabisa kuwa kama kuwa ni malipo tayari. Usiseme hivyo bana. Jothan bana, wewe bwana sio unapenda utani. Mimi nimekuambia ni jambo serious ujue. Ah, mimi mwenyewe nakwambia serious. Wewe niambie hebu hicho kitu nataka nikusaidie. Okay. Naomba lakini usije ukanielewa vibaya. Hamna shida. Kwanza ngoja niende nikaoge, afu narudi nikwambie. Sasa dana, anyway basi poa. Msikilizaji, pale nilikuwa nataka nimwambie sada sister, si bora unipe hiyo hela kabisa mimi niende, lakini nikakumbuka kwamba hiyo pesa kwanza anakopeshwa. Kwa hiyo maana yake kwa muda ule yeye ni bosi, haiwezekani kumpelekesha. Niliamua kunyamaza kimya, nikamwambia basi poa, nenda ukaoge. Alienda huku nikiwa naangalia jinsi ambavyo maeneo yake yalivyokuwa yanaendelea kutingishika pale. Sababu alikuwa amegeukia upande wa pili, nikaona hapa ngoja tu niangalie bana, nisafishe safishe macho. Niliona jinsi ambavyo ilivyokuwa inacheza maeneo yake ya nyuma. Mtandio ule jinsi ambavyo ulivyokuwa ile kikoi kilivyokuwa kimetight vizuri hapa katika maeneo ya mgongoni hapa. Alafu huku chini sasa kilikuwa kinasumbuliwa kurushwa kucheza cheza kutokana na ile makalio jinsi ambavyo ilivyokuwa yanaruka. Alitoka pale na kusema kwamba anaenda bafuni. Alienda, mimi nikawa nimebaki mwenyewe pale. Sio siri. I say nilikuwa nimetoka mchezoni kidogo. Nilikuwa nimetoka mchezoni tena sana. Sema tu shida zangu ndizo zilizonifanya niongeze nidhamu, nikasema ngoja ninyamaze nijue lililonileta hapa. Niliendelea kuangalia zangu kule kwenye TV. Baada ya dakika kadhaa nilimuona akirudi pale. Alikuwa ananukia na akiwa amebadilisha mtandio. Wakati huo alikuwa amevaa mtandio ambao ulikuwa ni mweupe, kikoi cheupe chepesi. Ndicho alichokuwa amekivaa. Amevaa pale, amekifunga, amekuja mpaka pale huku akiwa ananukia. Alivyokuja kwenda kukaa katika sofa ambayo aliyokuwa amekaa mwanzoni. Alikuja akakaa hapa nyuma yangu hapa, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa nimetazama upande wa TV, yeye akaja akakaa hapa nyuma. Kwa hiyo maana yake kama nikitaka kuegemea hivi basi namwegemea yeye. Alikuja taratibu akakaa pale. Kwa sababu nilikuwa sipendi kabisa kumwangalia. Of course nilikuwa napenda, lakini nilikuwa sitaki kufanya hivyo kutokana na hofu zangu. Nilijua kabisa anakuja, lakini niliamua kutokugeuka. Nilikaa pale, nilitulia pale na yeye akaja akakaa nyuma yangu. Akawa ananiambia, "Okay, nimekuja." Basi nikajizuga kama nastuka kidogo hivi. Ah, wewe umestuka nini? Nilikuwa sijajua kama umekuja hapa bana da Clara. Kwenda zako, kuna wakati umeniona wakati naingia pale. Hapana, labda nilikuona lakini sikufikiri, sababu akili yangu ilikuwa iko mbali sana, naangalia jinsi ambavyo yule swala anavyokimbia kule. Wakati namwangalia pale naona sungura ameona amekutwa tena na yeye anakimbia, anawachenga simba vibaya mno. Okay, basi sasa bana Jothan, samahani bana, unajua wewe ni wa kiume na sasa hivi umeniambia hauko busy sana. Nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja.
Kipindi hiki ambapo mimi niko mwenyewe hapa nyumbani, nilikuwa naomba kampani yako. We unakuja, we unakaa hapa kwa kipindi hiki, hata kama kule utalipia kodi kwa ajili ya vitu vyako, lakini wewe unakaa na mimi hapa mpaka pale ambapo dadangu wa kazi atakaporudi. Mimi naona woga kukaa mwenyewe hapa. Yaani nakaa naangalia TV we, afu niko mwenyewe. Hata ukisikia tu kitu kimedondoka huko unaanza kuhisi kwamba ni majini yameanza kuingia. Da sister, unamaanisha yani Clara, unamaanisha mimi nije nikae hapa au unamaanisha niwe nakuja hapa mara kwa mara? No, sio swala la kuja mara kwa mara. Nilikuwa natamani siku kama mimi niko hapa mchana unakuwa upo, lakini usiku muda wote wewe unakuja, wewe unakaa hapa, yani usiku wewe unalala hapa. Au unaogopa kwamba vitu vyako kule vitaibiwa? Ah, sister, mimi na vitu gani rafiki yangu? Na mambo mengi sana kichwani mwangu hapa. Basi tu mimi sina vitu, mimi pale na godoro moja tu lenyewe nilichukua godoro kuukuu nilinunua tu used maeneo. Ndio nimelitandika pale, sina hata kitu ndani. Kwa nini? Ina maana wewe vitu vyote ulivyokuwa unafanya, kazi uliyokuwa unafanya pale ya chips ilikuwa haikupi hela mpaka ukaacha kununua vitu kweli, au unaamua kunidanganya? Da sister, kuna kisa kimoja hivi kikubwa ambacho kuna jambo ambalo lilinitokea hapo nyuma hapo. Ndilo lililokuja kupelekea mpaka hata kazi yangu pale ya chips nikawa nimefukuzwa baadaye. Jambo gani? Ni story ndefu, sema yashapita, nishaamua tu yapite, nimeamua kuachana nayo hivyo. Niambie, nishirikishe jamani, au anyway, nitakwambia wakati mwingine, ila tumalize ila kwako bana. Labda tu mimi nikujibu kirahisi kwamba da sister Clara, kwa upande wa mimi kuja kukaa hapa nyumbani kwako bana, huo ni uongo, tuache utani bana. Afu sio unanitania basi. No, kweli Jothan, mimi sikutanii. Naongea ukweli. Hebu angalia nyumba yote, unaenda mpaka kule, mpaka kule nje, matenki yalipo, matenki kule. Unaenda unazunguka mpaka upande ule wa pili kule. Yaani mimi hapa kukipambazuka ndo nafurahi. Na nyumba zetu hizi unavyoona hivi, hebu angalia fence hapa hivi, hata mtu akiingia hapa ndani unapiga yowe mpaka mtu aje ni leo. Uje bwana, tukae wote hapa. We unakuja tu unakaa hapa, si company. Kwani mimi na wewe ukinipa company kuna shida gani? I say, na sasa samani, mimi naomba nikwambie kwamba haiwezekani, siwezi kuja kukaa hapa. Jamani na wewe jamani. Kwa hiyo mimi mbona, hebu kwanza shika ile hela yako kwanza niliyokuambia nakupa, uende ukalipie huko, kwa sababu najua hapa tunaongea lakini mawazo yako huenda yako huko kwa mama mwenye nyumba anapokusumbua. Shika hela yako hii hapa, nimekuletea. Bana, Clara alifungua wallet yake ambayo ilikuwa iko pale mezani, akatoa noti kadhaa ili alivyohesabu, sikujua ni ngapi, akanipa. Niliamua kuzihesabu kwa sababu ile hela aliniambia kwamba ni ya kudaiwa, ni kwamba ananikopesha. Alinipa shilingi 80,000. Nikamwambia, da sister, tulikubaliana kwamba unanikopesha 60,000. Hiyo 20 nimekupa, hiyo nyingine nimekupa. Wewe utanirudishia tu hiyo 60,000 basi. I said, sister, nashukuru, maana yake hapa hivi nishapata hata hela ya kuanza kula hapa na nini. Kula usiwaze, si unakuja ule huku bwana. Sasa da sister, yani ndo nitakuwa nakuja kula huku kunishasaidia leo, mimi nashukuru. Mimi naamini mambo yangu yatakaa vizuri. Mbona kuna sehemu pia nilipeleka maombi yangu ya kazi. Sema ndo hivyo. Maombi ya kazi? Kazi gani hiyo ulikuwa umeenda kuomba? Nilijaribu kwenda kuomba masuala ya uforeman. Sasa ile kampuni ambayo ina ya ujenzi huwa inataka watu serious sana. Hawachukuagi maforeman hivi hivi. Kwani wewe ulisomaga na wewe? Ya, mimi nilisoma, nimesomea engineer pale UDSM, civil engineering. Wewe kumbe. Sasa mbona hukwenda kufanya kazi? Si ndo kama hivyo. Ajira hamna, nimeomba sana kazi. Nilijaribu kujitolea kama kidogo hivi, nikaona mambo sio, nikaacha hata miezi miwili sikumaliza. Kwa hiyo ndo nikaanza kujiingiza sasa kwenye chips, nikaona bora hata kwenye chips naweza kupata kitu chochote kitu. Sasa hivi bado nimeendelea kuomba, naangalia kama majibu ya interview yatatoka, akiniambia kwamba Nimekaa vizuri basi nitaenda kufanya. So naamini mambo yangu yatakaa vizuri tu. Ni swala la muda. Jamani pole sana. Mimi nikajua labda wewe ni kaka tu wa mtaani. Hapana, skuli nimepiga, sema ndo hivyo. Okay, tuache story nyingi kwanza. Naomba unijibu kuhusu swala langu nililokuomba la wewe kukaa hapa. Sio kukaa of course, utakaa huko lakini of course hata ukitaka kukaa hapa nitafurahi zaidi. Lakini nahitaji kampani yako usiku tu hapa. Bwana msikilizaji, hiyo bwana ni sehemu ya kwanza. Hebu tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii, tuangalie vipi kijana Jonathan atakubali. Jothan atakubali kweli kuingia katika nyumba ile kwamba anakaa? Na huyu mwanadada anahitaji kitu gani? Mbona kama haeleweki eleweki hivi, anasomeka kulia afu anakataa kushoto, afu kwa mbele anakubali, afu kwa nyuma anakataa vipi? Sister Clara anataka kitu gani? Hebu ungana na mimi katika sehemu ya pili. Mimi niliyekuwa nikikuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Tukutane katika sehemu ya pili.